Karibu Shebu Media, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba pia ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Habari ya wakati huu mtazamaji, taarifa kutoka nchini Kongo zaeleza kuwa polisi yazuia maandamano ya upinzani Kinshasa. Polisi katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, imewazuia waandamanaji kukusanyika siku ya Jumatano baada ya kuandamana dhidi ya uchaguzi wa hivi karibuni katika taifa hilo tete ya Afrika ya Kati. Wanasiasa wakuu wa upinzani katika nchi maskini lakini yenye utajiri wa madini DRC waliitisha maandamano hayo baada ya kukataa kura wiki iliyopita ambayo ilikumbwa na ucheleweshaji mkubwa na mtafaruku wa ukiritimba. Ikumbukwe waziri wa mambo ya ndani wa Kongo Peter Kazadi alisema siku ya Jumanne serikali ilipiga marufuku maandamano hayo kwa sababu yanalenga kuharibu mchakato wa uchaguzi. Upinzani hata hivyo ulikuwa umewataka wafuasi wake kukusanyika karibu na bunge la taifa mjini Kinshasa kuandamana hadi makao makuu ya tume ya uchaguzi ya nchi hiyo. Makumi ya polisi wa kutuliza ghasia waliweka katika eneo hilo siku ya Jumatano asubuhi, kulingana na waandishi wa habari wa AFP. Walifyatulia vitoa machozi wafuasi wa mwanasiasa upinzani Martin Fayulu waliokuwa wamekusanyika mbele ya makao makuu ya chama chake. Karibu na hapo waandamanaji vijana walichoma matairi. Na hiyo ndo taarifa kutoka huko nchini Kongo mtazamaji. Usikose taarifa nyingine kutoka nchi hiyo. Nikusihi tu uweze kusubscribe.